Tunatumia sana msemo wa wenzetu wa China na wa Singapore. Kesho anakuja Mheshimiwa Rais wa Singapore. Wao ni pragmatism, kwa maana kwamba kama ni paka, hutajali rangi ya paka, muhimu ni kwamba paka huyo awe na uwezo wa kukamata panya. Na sisi tutaangalia, muhimu ni kwamba tutapata taji, teknolojia, biashara, uwekezaji, tutaupata na kukumbatia popote ulipo, na katika hili hatutachagua marafiki gani tufanye nao kazi. Pili, muktadha wa ziara hii pia ni kuzingatia kwamba tumeunda kitu kinaitwa Intergovernmental Commission between Russia and Tanzania, na tumekuwa na vikao tangu mwaka 2024. Kikao cha kwanza kikiwa kimefanyika hapa Dar es Salaam, kikao cha pili tukakifanyia Moscow mwaka 2025 Mei mwaka jana hiyo, na kikao cha tatu wengi mmeshuhudia tumekifanya juzi Mei Arusha, ambacho kimefuatiwa na ziara ya Mheshimiwa Rais. Katika vikao hivyo vya ushirikiano tumekubaliana kushirikiana katika maeneo takriban 9 yafuatayo, na baadhi ameshayataja Balozi Ulanga. Kwanza, kilimo, elimu na mafunzo, nishati, madini, viwanda, usafiri na usafirishaji, utalii, uchumi wa kidijitali na biashara na uwekezaji. Kwa ndio maeneo ambayo tunayo, na ushirikiano huo mpaka sasa umeshazaa makubaliano au agreement au ama MOU utakavyoita 8 zifuatazo. Nitaje tu nizitaje. Kwanza, serikali ya Tanzania na serikali ya Shirikisho la Urusi tumesainiana hati ya makubaliano kati ya Chuo Kikuu cha MGIMO na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA katika kuendeleza lugha za Kiswahili na lugha ya Kirusi, na Mheshimiwa Rais juzi ameeleza jinsi ambavyo Kiswahili kinafundishwa Urusi na sasa tunataka Kirusi kifundishwe hapa Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha UDOM. Hiyo ni matokeo ya kusainiwa kwa makubaliano haya ambayo nimeyataja kati ya Chuo Kikuu cha MGIMO na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Hati ya pili ni hati ya makubaliano kati ya Rabbit Bio and LLC Life DX Africa, mambo mazito haya, na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili. Haya makubaliano mawili MOU zilisainiwa kwenye mkutano wetu wa Arusha, wakiwemo waziri wa uchumi wa kwao na mimi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ziara ya juzi kule Urusi, makubaliano yafuatayo yamesainiwa. Ya kwanza kwa maana ya tatu sasa, zile ni mbili zimesainiwa hapa, hizi ambazo nimezitaja zimesainiwa kule tulipokuwa juzi. Ya kwanza ni hati ya makubaliano kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Elimu ya Juu ya Shirikisho la Urusi kuhusu ushirikiano katika masuala ya elimu ya juu, sayansi, teknolojia na ubunifu, na sisi tuliwakilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Na hapa ni muhimu sana kwa sababu moja ya makubaliano kwenye hili ni kutambuliwa kwa tuzo zinazotolewa na elimu yetu hapa Tanzania na elimu ya Shirikisho la Urusi. Zamani ilikuwa ni kwamba ukisoma Urusi ukija hapa Tanzania ni mbinde, inabidi upitie mlolongo mrefu sana wa kuweza kutambuliwa tuzo yako. Lakini sote tunafahamu ubora na uthabiti wa elimu ya Urusi na watu wetu wengi wamesoma huko. Kwa hiyo ilikuwa ni urasimu ambao kimsingi ulikuwa hauna msingi. Kwa ziara hii imetatua jambo hilo kupitia waziri wetu wa elimu, wameshakubaliana sasa. Kwa hivyo ukisoma kule sasa ukija hapa vyeti vyako vinatambuliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria zetu. Hilo ni tokeo kubwa sana ambalo tunaliona kutoka kwenye ziara hiyo. La pili ni mkataba kati ya taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Institute of Technology, na Chuo cha Urafiki wa Watu wa Urusi katika utekelezaji wa mpango wa pamoja wa elimu ya shahada ya kwanza kati ya fani ya sayansi ya takwimu na mfumo wa anga, yani tunaita double qualification. Ukisoma miaka 2 hapa, ukisoma miaka 2 Urusi, unapata shahada ya DIT, unapata na shahada ya chuo kule Urusi. Kwa ukirudi hapa una digrii mbili kwa mpigo, unakuwa umeongeza job marketability yako. Hilo ni tokeo muhimu sana ambalo tunaliona.
Hususan kwa vijana wetu ambao wanasaka elimu mbalimbali. Mkataba huu ulisainiwa kwa niaba yetu na Profesa Preskebis Mariko Ndomba wa chuo chetu cha DIT hapa, ambao ni principal, na kule kwa Urusi alikuwa mkuu wa taasisi ya urafiki wa watu wa Urusi aitwaye Oleg Yastrebov. Majina yao ni mazito, inabidi ushike ili kuyatamka, lakini ndio hivyo sasa. Lakini muhimu ni kwamba matokeo ni hayo, anasoma hapa, anasoma na kule, qualification ngapi? Mbili. Jambo hili ni kubwa. Tatu, ambao ni mkataba wa tano, tatu kwa maana uliosainiwa kule, tano kwa maana mikataba yote kuanzia Arusha na kule Urusi. Ni mkataba kati ya taasisi ya teknolojia, yani Dar es Salaam Institute of Technology, na watu wa Urusi katika utekelezaji wa mpango wa pamoja wa elimu ya shahada ya uzamili katika akili bandia. Hivi inaitwa akili bandia au mnemba? Mambo yanabadilika. Akili unde. Mambo yanabadilika, Kiswahili chenyewe kina mambo. Kwa akili unde na ujifunzaji wa mashine na sayansi ya haki. Kwa hiyo chuo chetu sasa kwa kushirikiana na chuo hiki cha wenzetu wa Urusi wataweza kuanza kufundisha hapa artificial intelligence na machine learning, ambayo sasa hivi ndio mambo yenyewe yaliyoko duniani huko. Kwa hiyo na yenyewe ni jambo kubwa. Hivi vyuo viwili hivi, hiki chuo cha DIT na hiki chuo cha urafiki cha Urusi, watu wa Urusi, wamesaini mikataba hiyo miwili. So we shall be teaching artificial intelligence at our DIT hapa, na yenyewe ni jambo jema, ni kubwa, ni la maana. Mkataba wa sita ni hati ya makubaliano ya ushirikiano katika kuhamasisha uwekezaji na kuwezesha uwekezaji nchini Tanzania kati ya Mamlaka ya Uwekezaji na Kanda Maalum za Kiuchumi Tanzania na Roscongress Foundation. Ili nilieleze vizuri, hii ni TISEZA na Roscongress. Roscongress ni taasisi kubwa nchini Urusi ambayo iko St. Petersburg, ambayo inahusika na kuandaa matukio mbalimbali ya kibiashara na uwekezaji, na ndiyo inayoandaa hii aliyoeleza Balozi Ulanga ya St. Peters International Economic Forum, ndo SPIEF ndo wanaandaa wale. Sasa hii ni taasisi kubwa sana duniani, wameingia makubaliano na wenzetu wa TISEZA, watakuwa wanashirikiana katika kuwawezesha TISEZA na wenyewe kubobea katika masuala haya. Na makubaliano yao makubwa ni kwamba moja, watasaidiana katika kuvutia uwekezaji kutoka Urusi na nchi zingine za magharibi hususan Europe. Kumbuka hili ni taasisi kubwa sana. Kwa watawasaidia kwenye kuwajengea uwezo wa namna ya kuvutia uwekezaji na kutunza. Sababu kuna jambo moja ku attract, kuna jambo lingine ku retain. So these guys will be facilitating attraction and retention of investors from around the world, including Russian Federation. So this is big. Namba mbili, kuandaa miradi ya ubia kati ya wawekezaji wa Tanzania na wawekezaji wa Urusi na nchi zingine, JV. Hili ni jambo kubwa, tumehamasisha siku zote kwamba namna gani ya kuandaa miradi ya JV, lakini watu wetu ni eneo hilo ni geni kidogo. Sasa anakuja makampuni hapa makubwa yaliyobobea miaka 50 katika uwekezaji. Unakutana na kampuni ya Kitanzania imeanzishwa juzi pale BRELA, wanalaliwa kirahisi sana. Sasa hawa jamaa watatusaidia kuwajengea watu wetu uwezo ili wakiingia JV, aingie JV katika makubaliano ambayo yanaeleweka, waweze kukaa pamoja. Eneo la tatu, kuandaa ziara za kuvutia uwekezaji kama nilivyoeleza mwanzoni, na nne, kuandaa makongamano ya biashara na uwekezaji yenye hadhi ya kimataifa. Kama ulivyoona ile SPIEF ni juhudi kubwa, nitaeleza baadaye kama nilivyoeleza. Sasa pia tunataka TISEZA wabobee katika uandaaji wa makongamano. TISEZA wanaandaa kila siku. Hii ni moja ya shughuli yao kubwa sana. Sasa hawa watawajengea uwezo katika eneo hili. Kwa hiyo na lenyewe hili ni tokeo kubwa ambalo tunaliona kwenye ziara hii na mkataba ambao tumesaini. Mkataba wa mwisho utakuwa wa saba huu nadhani, ni mkataba wa kutunza siri za taarifa kati ya TANESCO na kampuni ya Rosatom ya nchini Urusi, yani Non-Disclosure Agreement. Sasa hii unajua hii Kiswahili chake, mkataba wa kutunza siri, lakini actually lugha yake Disclosure NDI kati ya shirika letu la umeme la TANESCO na kampuni ya Rosatom ya nchini Urusi, na mkataba huu ulisainiwa kati ya mkurugenzi wetu mkuu wa TANESCO Bwana Lazaro Twange pamoja na mwenzake wa Urusi aitwaye Savikin ambaye naibu mtendaji mkuu wa kampuni ya Energy Fleet Overseas, na yenyewe itakuwa ni eneo ambalo tunakwenda kushirikiana nao. Kwa hiyo tokeo moja kubwa kwa upande huo ni hiyo mikataba ambayo tumeisaini na matokeo ambayo nimeyaeleza. Jambo la nne ambalo nataka nilieleze hapa, nini maana ya yote haya in terms of our economy? Kwanza, kwenye mpango wetu wa miaka 5 ambao tumeupitisha, na nimeusema mara nyingi, ule mpango maudhui yake ni mawili. Eneo la kwanza ni kukuza uchumi na eneo la pili kuzalisha ajira. These are the two areas ambazo tuna focus kwenye ule mpango. Hapa tunaona kwamba ushiriki wetu kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Rais ilikuwa kwa kweli ni ziara ya kiuchumi. Tungeweza kuisummarize hivyo. Mambo mengine yote ni kuwezesha kwenda huko, hii diplomasia, kula state banquet na nini yote yale, red carpet, hatimaye ni ziara ya kiuchumi. Na mambo yafuatayo ni ya msingi kuyazingatia. Moja, nchi yetu imepata ile tunaita visibility on major international economic platform, na hii ni katika maeneo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais alikuwa mmoja ya wazungumzaji wakubwa kwenye jukwaa la kimataifa la uchumi la St. Petersburg, SPIEF, na wote mliona. Hiyo peke yake, yani kupata nafasi ya kusimama kwenye lile jukwaa, jukwaa ambalo wababe wote muhimu wa kiuchumi duniani wapo, it has raised our international visibility in a very big way. Hilo ni eneo ambalo ni muhimu. Na hii SPIEF, wale wanaofahamu Davos, ina hiyo wakati mwingine inaitwa Russia's Davos, ile World Economic